Je, kuja TikTok napata manyonyo isi wanapigania msolombo mtu wangu jo.
Waendelea kudhani ati oh, unaacha tunguo tu makeup tu nini kwa nyumba ya chali yangu ati una mark territory. Acha nikwambie msichana, ndazivaa ndazivoishio ndazi.
Let me tell you, she's not even lying wena. Alivanga zangu and mind you, I was the main chick.
Marion Naipei is my girl na ni msichana mzuri, nampenda sana, tunakuwa na yeye hapa kanisani kila siku.
Yeah, so guys, welcome back to our top 3 videos of the day. Mazee nao
Kilicheki jua mbiu ya mgambo imeshalia, na once mbiu ya mgambo imelia,
obvious.
Wetu hakuna jambo.
Number 3 video of the day. Okay, kuna hii text fulani ya kuna post fulani imeonekana kwa Facebook ya account ya Pastor Kanyari ambayo iko nasema hivi. So kama hujakutana na hii, don't worry because I got you. Una get? Mimi nikiwa hapa usiwai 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 tezi usiwari. Got you man. Mimi niko hapa kwa sababu yenu, okay? So kuna hii post ambayo imeonekana kwa account ya Pastor Kanyari ya Facebook, sawa sawa, na bado iko na reply ya Mosidi, okay? Bado iko na reply ya Mosidi ambayo ilikuwa inasema hivi.
Wewe Kanyari, wewe kiwete wa akili wewe, acha kuchezea Wakenya.
Hiyo fulani ambayo ilitrend bado ikionekana akiwa na hug mtoto wake na ikaleta shida sana because alikuwa anashika mtoto wake in an appropriate way. Okay, watu waliona ni kama Kanyari una overdo mazee, wacha kufanya kitu kama hiyo, hufai kushika mtoto msichana hivyo, unaona. But Kanyari alikuja na akasema the reason why I'm doing this ni kwa sababu unajua mimi nimelelewa tofauti sana, wazazi wangu sio kama mimi, unaona. Mzazi wangu akatumia babake kama mfano, akasema baba yake yeye ilikuwa anaingia hivi kwa nyumba anapata
Watu waliongea vibaya sana, wanasema pasta anashikashika mtoto wake, na sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu anamshika wapi, sijui namshikaje. That's my kid, that's my girl, ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa nikiingia kwa nyumba na karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini mimi and my daughter we are very friendly na tunapendana sana.
Nataka uchukue time yako vizuri, angalia kwa hizi videos unaona kuna similarities, okay? Kwa hizi video ukiangalia vizuri sana kuna similarities ambayo Marion Naipei alikuwa nayo, sawa sawa. Ule Kawira alikuwa nayo na ule fulani mwenye Kanyari alikuwa nayo. I think ilikuwa sijui ni studio ya Kanyari. Uko kwa studio aje na wewe ni pastor alafu una you do the touchy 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 things, unafanya aje?
Ah, ouch.
You do a head massage like this.
Yeah, dadi unaniweka nyege.
Yeah, stop it.
Unajua like ukishikwa hivi vizuri.
Nisema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukatana nayo?
Ni kweli. Kai, you have a big boobs.
No, hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa.
Si ndio, at least inaweza toshea kwa mikono yako.
Yaani unalala hapo katikati.
I'm all alone in a five bedroom. I'm not married. Only me and my small pet.
Ai. Ni ametoa ngoma.
Yeah, but before your post, Pastor Kanyari alikuwa ame make a statement kuhusu Marion Naipei. So alikuwa amesema Marion Naipei ni bado analani, una get? Ni ule msee mwenye anataka bado kummentor akuwe dem mzuri, akuwe pastor, because Pastor Kanyari ameamua kumentor huyu dem na amempatia mpaka platform yenye anaweza preach like anaweza like
Marion Naipei jaribu kumtengeneza polepole, bado hajarudi normal kabisa, so unajaribu kumtengeneza mpaka arudi normal. Yeah. Marion Naipei is my girl na ni msichana mzuri, nampenda sana, tunakuwa na yeye hapa kanisani kila siku, na pia anataka kufungua biashara ya kuuza panti, lakini sasa mi nashindwa. Nikifungua hii biashara ya panti watu watanibeba vibaya, wataanza kusema Pastor Kanyari yeye na saa wanauza dhog. Sitaki watu waseme kitu kama hiyo. That's why nimekuwa nikimadvise, namwambia usifungue biashara ya panti, wacha nikutafutie biashara ingine, lakini yeye ana insist. So namsikiza tu, na unajua najaribu kumtengeneza polepole, bado hajarudi normal kabisa, so najaribu kumtengeneza mpaka arudi normal. Yeah.
Pastor Kanyari alianoint huyu dem na akaona akakuwa msaidizi wa pastor. So kuna post fulani hapo niliona watu wanaita Marion Naipei kama mama kanisa. Unaget, juu Pastor Kanyari ameamua kumsupport na kumfanya venye like kumuendelea kumuongoza kwa njia yenye inafaa. Unaona? So Pastor Kanyari ako hapo kusupport huyu dem. Sawa sawa. So hiyo post ambayo mmeona hiyo post ya paka ameamua kurudi msituni. So hiyo ni kitu yenyewe ku believe in that thing ni unafaa kuweka 50-50 unless otherwise. Yeah? Unless otherwise because kwa sababu watu walikuwa wanasema Kanyari amesha test the juice, yeah? Ameshapima, ameshaona. Unaona, like watu walikuwa wanasema kitu kama hiyo. Watu walikuwa wanasema Pastor Kanyari ameshaonja kitu alifaa kuonja, so amechoka nayo, ameamua wacha iende. But the thing ni ati I think Pastor Kanyari aliamua tu kusupport you dem ile design yenye inafaa kukuwa supported. Unaona, like tangu Pastor Kanyari aokoke aliamua kuwa mtu mzuri, na hata mwenyewe alisema vizuri sana, msi expect msi yako ameokoka zaidi ya venye anafaa kukuwa ameokoka. Okay?
Unajua watu wanataka niokoke sana. Mimi hata hii suti navaaga nikiwa kwa madhabahu. Mimi Monday niko kazi, Tuesday niko kazi, Wednesday niko kanisani, Thursday niko kazi.
About story ya Mitchelle na Makena.
Natoka STNJ kuja TikTok napata manyonyo isi wanapigania msolombo mtu wangu jo. Na watu wako na mapue pue wewe, mapararira. Ati woi, we kwanza unachanga ngozi yako mimi nakuja naipiga. We kwanza jana nilipiga katakundu yako. Mtu wangu jo. Alafu huyo Morio mwenye anafanya makula wapige mapue pue kabisa mjamaa. Hivyo hivyo. Usitake jua.
Mi najua nilikuwa main chick. At the time nilikuwa main chick. Everybody in Rongai knows, everybody in that bitch's place knows, everybody. Twitter kuna time tulitrend. TikTok, like I don't give a fuck. Acha tukae tunapigania main na maside. Lakini hiyo maneno yote ingine anaongelelea takataka, yes walikuwa pamoja but alikuwa anatreatiwa kama mafi. Unaona? Like ndio reach out to me. Acha nikwambie bro, tulikuwa wajinga juu sote tulikuwa tunampenda but tulikuwa tunataka kuona naye anapendwa more, but tunajifanya ati oh babe, mtext ndo tuone tumwache. That was the plan. Tulikuwa tumwache sote hiyo mwaka ikianza, si ndio tukiotana. Yosa alisema nilimtext 2nd January 2024. 31st
Ndo nimeamka asubuhi na bado tu huyo mzungu anadanganya watu. Mzungu wetu, why are you lying? Hey, wacha nicheke. Eh? Ati umeleta VN kutoka Instagram. Hmm? Na sasa kwa hii audio note, nashangaa mbona umecheza nusu, mbona uja play hizo zote watu wasikie conversation yetu kutoka huko juu. Eh? And the funny thing, for me to reply now back to this VN yenye mmesikia, yeye ndo alinitextingi gram, alitumanga audio after months, let me tell you, akisema, "Hey girl, it's been a while. I've been seeing your TikToks, I've been seeing your videos and you're going far." And mimi nikamreply nikamwambia, "Thank you babe, I also watch your TikToks and your videos." Yeah, and it's called courtesy. Kwa sababu gani? Mtu akikucompliment si unamjibu? Ni kama mtu akuja kuambia umeshuka smart, umevaa smart, unamwambianga aje hadi uona kapo hata kama kai poa, si ndio? Inaitwa courtesy. Pia nikakuuliza, How does somebody earn money hapa TikTok? 'Cause kwani kuna aibu? Si wewe ni creator, mimi ni creator. That close. What combined us was this situation of who? Odero. Akarudi sasa after months. Akiniambia, "Oh girl, it's been a while." So I don't know what you're trying to say. Cheza hizo zote Makena, si uko nazo mamu mzungu. The funny thing ni unauliza ati yote imetokea wapi? Sio ndo niliita watu wa TikTok? Yes, ndo niliita jana after many mention kwa hiyo video yake. Mimi hata niliitanga Makena hiyo video nilistitch, I was in support cause niliona umekuja ukasema unavanga manguo za madem, nikasema ah, hii ni ukweli. Sio ndo niliambia unavanga hadi ulivanga crop top yangu. Ninakumbukanga nikikwambia niliachanga top huko, ukaniambia ah, hiyo kama uliachanga ni mimi ninavaa. Kwanza hadi zinanishikilia matiti. I'm even happy to know nilikusaidia juu kwanga na bra hadi ya black yenye nimevaa ni ka smart sana. Ukitaka naweza kutumanisha Rongai. In fact, I have some few I want to give out. If you want, I can share. Shanga ukisema
Now, unajua story ya madem inakuanga hivi. Once mdemu amedate msee, labda mlikuwa mna date na udem, sawa sawa, akakuacha ama mkawachana, vitu hazikuenda poa, okay? So baada ya wewe kuenda, kila mtu akaenda kivyake, wewe chali ukipata dem na huko hivyo kwenye umepatana na dem, alafu kila kitu yenu iende sawa, Kuna kuanga na ile design yao, ni mimi nilikuwa nimedate msee wa huyu demu wa kwanza, ni mimi nilikuwa nimedate msee wa kwanza. So kila kitu yenye ule msee anajua ni mimi nilimuonyesha, okay? Kuna kuanga na tofauti ya wanaume kudate madem na madem kudate wanaume. Una get? Na ndio maana ule anaitwa nani? Huyu msee mwenyewe anaitwa nani? Rodin mwenyewe haongelei hiyo story, yake ameamua kunyamaza because anajua hiyo ni kitu yenye ilishanga kitambo, like tuliwachana, mimi nikatafuta msee mwingine na nikaenda kufanya kitu kingine next. So kitu yenye nimefanyika na madem, ndio maana naleta hii story. Hii story inaonekana kuwa famous, ina trend kila mahali. Oh, sijui kila mtu anataka kujua huyu kwani Rodin ni nani, nani nani nani. Ni kwa sababu dem mwenye alikuwa mtu okay, mtu alileta hii story kwa ground, yeye ndiye aliharibu kila kitu because sasa kila mtu anataka kujiprove, una get? Okay, mimi ndio nilikuwa nafanya kitu fulani, mimi ndio nilikuwa nafanya kitu fulani. Unaona vile wanaanikana ovyo ovyo, ati yo sijui ni umemark territory, unawacha nguo za msee hapo hivyo, unakuja unapata amevaa. Like kuna vitu zenye like okay, wanaume wafanyangi vitu kama hizo, una get? Na ndio maana Rodin kwenye yako yeye ameamua tu kutulia, yeye ameamua kunyamaza juu anajua mimi nilishatoka kwa hiyo story. So kwenye kitu inafanyika na huyu dem sahii, kitu inafanyika na Rodin sahii, sasa ni dem mwenye ako naye at the moment, una get? Lazima tu kuna venye ule dem anamuonyesha, anamuuliza kwani wewe ni mtu aina gani, unaona? So kuna venye inampatia wasiwasi kwa hawa mademu wote wawili. Maybe okay, labda waseme tu ni drama, wameamua kuunda drama, yeah? Labda tu amue labda tu ikuwe ni drama, wameamua kuleta drama. But once msee like okay, I think ni jealousy tu ndio imesukuma hiyo story mpaka hapo kwenye iko, una get? Jealousy ndio imesukuma hiyo story mpaka hapo, because kama ingekuwa wanaume, I think wanaume ingekuwa hiyo story ilishanga kitambo. Unajua kama wanaume hatupendangi ile design yenyewe, okay, mimi nimedate huyu dem alafu umekuja umemdate, una get? Sasa huyu jamaa tunaongeleshana juu ya nini? Ati kwa sababu oh, huyu dem aliniwacha akaendelea ule, hata hiyo hizi si ndio? Au sijui niliwacha no, hiyo iko kwa wanaume. So kwa madem I think ni kitu yenye, I think ni jealousy tu iko kwa madem. Hiyo ndio nilikuwa nayo. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios.